Well, it's a pleasure having you tuned into Checkpoint. Now, tonight, ODM leader Raila Odinga has now turned the heat on the Jubilee government for allegedly failing to keep its election promises. Odinga, who attended a church service at Soweto Catholic Church in Kayole here in Nairobi, hit out at Deputy President William Ruto, accusing him of making more promises for 2022, yet he has failed to implement the 2017 pledges, among them jobs for the unemployed youth. Jeff Kirui starts us off tonight with that story.
Mama hai, vijana tibim, vijana ria.
In what perhaps is an attempt to set the record straight and detach himself from Jubilee administration failed pre-election promises, ODM leader Raila Odinga was out and about today in an effort to reach out to his restless political base. Odinga attended a church service before addressing a huge rally at Soweto in Nairobi's Eastlands area. But his eyes were trained on Deputy President William Ruto, who has embarked on a serious 2022 campaign. According to Raila, the deputy president should not be obsessed with the 2022 presidency, yet the Jubilee pledges made in 2017 have not been kept.
Uliza laptop ilienda wapi? Ile mambo ya barabara zilienda wapi? Ile mambo ya stadium ilienda wapi? Yale yote yalikuwa ni porojo. Sasa wanarudi tena kueneza porojo dhidi ya Wakenya. Wakenya wamerevuka.
Raila Odinga warning youth against falling prey to Deputy President's hustler wave, cautioning that it's a tactic of running away from failures in his Jubilee administration.
Hakuna mtu anataka kuwa mtu wa kusukuma wheelbarrow au mkokoteni. Mkokoteni unasukuma kwa sababu hakuna kazi nyingine, sio? Sio unasukuma unataka, eh? Sio unasukuma unataka. Hiyo ni kutusi wewe, sio ni kutusi wewe. Kwa hivyo tunasema ya mambo ya wheelbarrow kwenda naye huko Sugoi.
Baba, usipambane na Ruto, wachie sisi Ruto. Tutasiaga yeye kama unga. Wachie sisi na baba, wachie sisi Ruto.
Raila took the opportunity to urge Kenyans to support the Building Bridges initiative, which is currently facing an onslaught from Deputy President and his allies.
Tunataka kupatia vijana wetu kazi wa maana, wamama kazi wa maana. Hiyo ndio kitu ambayo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wanataka kuachia Wakenya. Leo sawa sawa? Leo sawa sawa? Kwa hivyo mimi nataka muunge mkono BB.
Kwa hivyo tutatembea pahali Uhuru yuko, pahali Raila yuko, hapo ndio sisi tunashikilia hapo. Baba aende na brother yake Uhuru Kenyatta, ndugu yake mdogo, watembee Kenya mzima, Nairobi watuachie. Tudili na hao wakora na wataona ila hawajaona.
The ODM leader has in recent weeks been meeting various groups, including youth, in a bid to popularize BBI ahead of referendum scheduled for some time this year. Jeff Kirui, KTN News.